Mwelekeo. CCM oye! Nyehunge oye! Buchosa oye! Mwanza oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Nyosha mikono kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Dr. Samia Suluhu Hassan. Akina mama Lupondo, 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 Lupondo. CCM oye! Hodi Buchosa. Mwenye kunifungulia Buchosa ni mbunge wa Buchosa. Hamjaandaa gari, ukae useme kwa niaba ya wananchi hawa kidogo. Najua ana mikutano mingi, mlishaelezwa mengi, basi atoe salamu kwa ufupi kwa ajili ya wananchi wa Buchosa. Karibu sana Bwana Eric.
Buchosa oye! Buchosa oye! Mwanza oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu yangu Amos Makalla, katibu wa itikadi na uenezi taifa, rafiki yetu wana Buchosa, viongozi wote wa chama na serikali walioko mahali hapa, kwa maslahi ya muda naomba nitambue uwepo wenu wote, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya matawi na wananchi wa kawaida. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu Wananyehunge na Wanabuchosa, tumepata ugeni mwingine tena siku ya leo. Ni kushinda jana tu tulikuwa na waziri mkuu mahali hapa. Hii inaonyesha ni kiasi gani Buchosa inapendwa na Buchosa inapendelewa. Pigeni makofi. Ndugu yangu Amos Makalla, karibu sana, karibu sana nyumbani kwetu. Huku ndiko ninakotoka mimi. Huko tunakoishi pamoja na wewe sio kwetu. Kwetu ni huku na hawa ndo ndugu zangu. Nimesimama hapa kwa niaba yao kwanza kuwashukuru sana kwa heshima kubwa walionipa ya kuwa mbunge wao kwa miaka 5. Mtoto wa maskini kama mimi kuwa mbunge ni baraka kubwa sana wananchi hawa na wamenipatia. Asanteni sana wana Buchosa, Mungu awabariki sana. Ndugu yangu Amos Makalla, kiongozi wangu, Chama cha Mapinduzi CCM chini ya mwenyekiti wake Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kimefanya mambo mengi makubwa kwenye jimbo hili haijapata kutokea. Mimi nasema ukweli na wananchi wangu wanajua, na hata nikiwauliza utawasikia mwenyewe kwamba wameona maendeleo kwa macho, hakuna mtu wa kuwadanganya. Wanabuchosa, maji mmeyaona mjayaona? Wanabuchosa, shule mmeziona mjaziona? Wanabuchosa, barabara zimefunguka zijafunguka? Wanabuchosa, semeni ukweli, chuo cha ufundi cha VETA mmekiona mjakiona? Mheshimiwa, hawa ni wananchi wanasema wenyewe, sijawashawishi, sijawabembeleza, wanatamka kwa midomo yao. Nataka nikuhakikishie na nakuomba upeleke salamu zetu kwa mwenyekiti wetu wa chama kwamba Buchosa tuko tayari kwa uchaguzi, tumekwisha jiandaa kwa uchaguzi na tunahakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kinashinda kwa 98%. Nataka nikuhakikishie kwa mema yaliyofanyika, mazuri yaliyotendeka, wananchi hawa ni mashahidi, wataipigania CCM iweze kuhakikisha kwamba ushindi unapatikana. Ndugu yangu, tulikuwa tunasafiri masaa 9 kwenda Mwanza. Kutoka hapa kwenda Mwanza masaa 9, mmeshakwama njiani mara 5 mara 6. Leo hii kwenda Mwanza masaa 2, uongo kweli? Ziko changamoto, najua tujamaliza. Mambo yote hayawezi yakaisha kwa wakati mmoja. Tuna changamoto za umeme bado kwenye vitongoji vyetu. Nataka kuhakikishia wananchi wenzangu, CCM inazifahamu shida zenu, inafahamu kero zenu, na mlinichagua mimi nibebe kero zenu nizipeleke huko juu. Nataka niwaahidi mbele ya Mungu, uchaguzi huu utakapopita, bajeti itakapopita, kero zenu nyingi zitaondoka. Nimalizie kwa jambo moja tu ambalo nataka nitoe elimu kidogo kwa Watanzania wenzangu. Mimi ni mwanachama wa CCM na ninajivuna kuwa mwana CCM. Kwa nini? Nilikuwa nasoma data moja mtandaoni hivi sasa. Watanzania nisikilizeni vizuri muelewe.
Wana CCM mnapopita mtaani, piteni kifua mbele, chama chenu ni kikubwa. Imetoka ripoti ya dunia, vyama vyote vya siasa duniani vimewekwa pamoja. CCM ni chama cha 11 duniani. Chama cha kwanza ni chama cha BJP kule India. Chama cha pili ni CCP, ni chama cha kule China. Chama cha tatu ni Indian National Congress. Chama cha nne Democratic Party. Chama cha tano Republican Party. Ukianza na huo mstari moja kwa moja, chama cha 11 ni Chama cha Mapinduzi. Una wasiwasi gani? Una hofu gani kwa mema aliyofanywa na CCM? Mheshimiwa Ndani, kuhakikishie, tembea kwa kifua mbele, unafanya kazi nzuri sana Makalla, na kufahamu tangu ukiwa katibu wa UVCCM, na mimi nilikuwa miongoni mwa watumishi wako. Kazi yako ni nzuri sana, itakumbukwa na Mungu wa Mungu mbinguni akulinde, akuzungushie na uzio wake, ili ufanye kazi hii nzuri na kazi iweze kukumbukwa. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
CCM oye! Piga makofi mengi kwa mbunge wenu wa Buchosa. Shigongo oye! Buchosa oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, Comrade Michael Masanja, kamati yako yote ya siasa, mneki, kamati ya ulinzi na usalama chini ya uongozi wa mkuu wa wilaya, Comrade chairman wa wilaya hii ya Sengerema. Jamani, mimi huku ni nyumbani, nawajua, naijua Buchosa, naijua Mwanza, navijua visiwa vyenu. Mimi ni mwenyeji, nimeenda paka Kome. Uongo kweli? Buchosa naijua. Mbunge wenu ningempa nafasi angeongea paka asubuhi, angeongea paka. Mambo yaliyofanywa huku ni mengi, na bahati nzuri Mheshimiwa Rais alinipa nafasi ya kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, na niseme mimi kwamba hata leo kuchaguliwa kuwa mwenezi nilitokea katika mkoa wa Mwanza. Maana yake Mwanza tuliishi vizuri, mmenilea na sasa ni mwenezi, mimi ni balozi wenu na wajua vizuri mkoa wa Mwanza. Nikupongeza mbunge wa kazi nzuri unazoendelea nazo, miradi ulioisema, hata mimi ni shahidi. Mimi nimeshaenda kukagua mradi wa maji Bukandwa kule kwenu kule Bukandwa oye! Kwa hiyo najua kazi iliyofanyika Bukandwa, Bupandwa Basi najua Bukandwa, Bupandwa napajua, nikapita mpaka kwa Eric nikaambia kwao hapa, nikaenda na seni kwenda kukagua mradi wa maji. Ni ushahidi Chama cha Mapinduzi na serikali yake imeleta mradi huo kuwasaidia wananchi wa Buchosa. Chuo cha VETA nilienda wakati wanaweka msingi, na pale nilitoa agizo waletewe umeme. Umeme unaenda au hujaenda? DC vipi wale watu wa TANESCO? Ni maana chuo kiko mbali na wana zana nzuri za kufundishia, lazima wapate umeme. Nilitoa maelekezo wapate umeme. Nilielekeza nikiwa mkuu wa mkoa, ahadi yangu inasimama nikiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa hiyo mmepata chuo cha VETA na kijua, na anazo fedha, wanaendelea na ujenzi. Lakini nilienda kule Kome, kulikuwa na mradi wa maji. Nimeenda mpaka kule sekondari inaitwa Buhama. Nimeenda huko. Yote yale yamefanyika chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan akishirikiana na mbunge wenu. CCM oye! Jengo lenu la halmashauri nalijua.
Nilifanya vikao pale, nilikuwa ninasuasua kumaliziwa. Dr. Samia ameleta fedha bilioni 1.3 jengo likamilike. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Buchosa tukikaa leo kuna mambo mengi yamefanyika, lakini naomba niongelee jambo moja kidogo, nitoe ufafanuzi. Barabara ya Sengerema Buchosa, naomba Eric hasihukumiwe nayo. Barabara ya Sengerema Buchosa naijua vizuri, nilikuwa mkuu wa mkoa huu, mimi nimeshiriki. Baada ya mkandarasi kuzingua, nikasema huyu afutwe kazi na wizara ikamfuta kazi ili tupate mtu mwingine wa kufanya kazi. CCM oye! Kwa hiyo wizara wakatusikiliza, serikali ya mkoa, mkandarasi akaondolewa, na unajua ni mambo ya kisheria. Kwa hiyo hatimaye mkandarasi ameondoka na amepatikana mkandarasi mwingine, na najua waziri mkuu alikuwa hapa, waziri wa ujenzi alikuwa hapa, na mimi nawathibitishia baada ya mkandarasi kupatikana barabara sasa itajengwa. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nimelisema hili la barabara, maana isije ikawa ndio fimbo ya wanasiasa wengine. Nalijua vizuri, hatukutaka Wanabuchosa na Sengerema mkafika mahali tukapata mtu ambaye atalipua barabara au akatuchelewesha. Tulifanya maamuzi magumu kwa maslahi ya wananchi wa Sengerema na Buchosa. CCM oye! Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan anatupenda sana. Wangapi hapa wanamkubali na atampa kura za kutosha muda ukifika Dr. Samia Suluhu Hassan? Kwa hiyo uamuzi wa serikali umefanywa, mkandarasi aliondoshwa, sasa anapatikana mwingine. Tupige lami hapa, tuteleze tu kutoka Buchosa mpaka tunakwenda huko Sengerema. CCM oye! Kwa haya yote yaliyofanywa, niwaombe wa Tanzania na wanabuchosa muendelee kusimama na Dr. Samia Suluhu Hassan, muendelee kusimama na Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi unakuja, tutasikia maneno mengi, waongo wako wengi, na hapa walipita ni waongo, wapuuzeni, hawana dhamana wala wajibu wa kuwaletea maendeleo zaidi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Tunashukuru sana Wanasengerema na Buchosa kwa kukipa ushindi Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji. Niseme nisiseme, mkoa wa Mwanza na wilaya ya Sengerema yenye majimbo mawili mmeingia kwenye rekodi nzuri ya kwamba nyinyi mlifanya vizuri sana katika uchaguzi wa serikali za mitaa. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo tunaelekea katika uchaguzi. Tunzeni vitambulisho vyenu, tunzeni vitambulisho vyenu. Uchaguzi tunaoendea ni kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila inapofika miaka 5 lazima tuchague madiwani, lazima tuchague mbunge, lazima tuchague rais. Kwa hiyo uchaguzi ni takwa la kikatiba, na uchaguzi hauwezi ukazuiliwa na mtu mmoja au chama kimoja cha siasa. Hawa waliopita kuwadanganya na maneno no reform no election, chukulieni maneno hayo ni sawa sana maneno yote kwenye kanga yanaweza kaandikwa. CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo uchaguzi upo unafanyika kwa mujibu wa katiba. Vyama 18 vinashiriki uchaguzi kasoro chama kimoja. Chama hicho ni Chadema tu, na wao niseme nisiseme, hawajasusia uchaguzi.
Wameomba kupumzika. Wameomba. Na mtu anayetaka kupumzika jamani, hivi ukimwambia tuendelee na safari, goti linamuuma, miguu inauma, kifua kimebana, utaendelea kuwa kwamba umwambie aendelee na safari? Kwa hiyo Chadema tumewakubalia wapumzike. Wangapi hapa wanakubali Chadema mwaka huu wapumzike? CCM oye! Kwa hiyo tunaambia pumzikeni, mjipange, tutakutana 2030. Na kama kuna wana Chadema katika jimbo la Buchosa au hapa Nyehunge, chama chako hakitosimamisha diwani, chama chako hakitosimamisha mbunge, chama chako hakitosimamisha rais. Wameamua kupumzika. Kwa hiyo wanachadema wote hapa niwaombe, kwa kuwa viongozi wenu wamewakwaza, wamekuja na slogan ya kutoshiriki uchaguzi, wamekuja na kauli mbiu ya kupumzika uchaguzi, tumewakubalia, lakini nyinyi hamjanyimwa haki ya kupiga kura. Niwaombe wana Buchosa, wana Chadema wa Buchosa na Sengerema, nyie muda ukifika, tunzeni vipiga kura hivyo vitambulisho, pelekeni kura kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Na hapa niko mkoa wa Mwanza. Mkoa wa Mwanza nilikuja tarehe 2 nikampokea aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema wa mkoa, kajitambua Kasepa, ni naye hapa. Nimempokea mwenye aliyekuwa katibu mwenezi wa kanda wa Chadema, ni naye hapa, ni kada mzuri wa Chama cha Mapinduzi. Sasa wewe mwana Buchosa unasubiri nini? CCM oye! Kwa hiyo niwaombe, Chama cha Mapinduzi tunawaahidi tutakuja na ilani nzuri ambayo haijawahi kutokea. Kama haya yamefanywa vizuri, ilani tutakayokuja nayo itakuwa nzuri zaidi. Kwa msemo wa Zanzibar, yajayo yajayo. Kwa hiyo niwaombe vyama vyote vya upinzani hapa, kwa maendeleo tunayopata na mipango mizuri, tutofautiane kiitikadi, tutambue maendeleo na kuyatambua maendeleo yaunge mkono kwa kuongeza kura kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi, wakiwa madiwani, akiwa mbunge na mheshimiwa rais. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa nakuja huku Buchosa na unaona peoples, shughuli ishaisha sasa. Shughuli mwaka huu ilisha, na nyie msikae kinyonge, changamkeni. Kama mmekwaza hasira zenu pelekeni kwa kuwachagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwani washukuru sana wanabuchosa, mabadiliko ya sheria yamefanywa kwa kiasi kikubwa. Bunge letu limefanya kazi nzuri, rais wetu ni msikivu. Waliposema wanahitaji marekebisho ya sheria, tumepata sheria mbili. Sheria ya kwanza ni kuanzishwa kwa Tume Huru ya Uchaguzi. Zamani tulikuwa na Tume tu ya Taifa ya Uchaguzi, lakini tutakuwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini la pili, sheria ya uchaguzi wa kuwapata madiwani, wabunge na mheshimiwa rais. Mambo ya kupita bila kupingwa sasa hayapo, lakini uchaguzi ulikuwa unasimamiwa na wakurugenzi, sasa hivi hamna, utasimamiwa na maafisa waandamizi wa umma. Kwa hiyo wakija hapa hawawezi kuambia kwamba kuna mabadiliko yamefanyika, lakini nimekuja kuambia kuna mabadiliko mengi yamefanyika, na vyama 17 vya upinzani wanashiriki na CCM tunakuwa 18. Tunajitambua, tunaheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nihitimishe kwa kusema mabadiliko yamefanyika na uchaguzi utafanyika. CCM oye! Asanteni sana wanabuchosa, asante sana.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.